Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua. Ninakufahamisha kisha baadaye nafanya uchanganuzi kuelekea mwisho kulingana na mtazamo wangu wa kisiasa. Karibu na nashukuru kwa kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Sasa kuna madai kwamba Rais William Ruto ameonekana kuwa mwongo. Hii ni baada ya rais wa taifa lile la Tanzania Suluhu Hassan kumwambia Rais William Ruto peupe kwamba yeye ni mwongo. Nitaweka hiyo kanda ili uisikize, usije ukasema ni mimi nimesema, ila tu ni rais wa Tanzania Suluhu Hassan amedai kwamba Ruto ambaye ni rais wa Kenya ni mwongo. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru na kuomba wale ambao hamja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Hapo kando kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza hicho kengele ni kupata notification ambayo ni kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazama. Pia naomba usisahau please please kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutii ombi langu na karibu. Rais wa Tanzania Suluhu Hassan amemwambia Rais William Ruto peupe kwamba yeye ni mwongo. Tumsikize Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania.
Ruto alikuwa anakuja na lori zake kuchukua asali ya Tanzania, afu anakwenda kuiprocess anasema asali ya Kenya. Lakini sio vibaya, wote East Africa, si ndio? Kwa hiyo sasa vijana wetu wana process wenyewe na wanauza asali ya Tanzania. Tumeanza kutoa subsidies kwenye fertilizers, na sio tu kwa BBT program, lakini kwa wakulima wengine, na tumeona kabisa kwamba output imekuwa kiasi kikubwa. Kwa fertilizers na inputs kwa subsidy zimewaboost wakulima na hasa vijana katika maeneo yao.
Hiyo sauti ni ya Rais wa Tanzania ambaye ni Suluhu Hassan, amedai kwamba Ruto ni mwongo. Sasa tumetoka Kenya mpaka tumeenda nchi zingine. Lakini kwa nini akaamua kusema hivyo? Je, unakubaliana na madai ya Rais wa Tanzania Suluhu Hassan kwamba rais wa Kenya ni muongo? Utatuandikia kwa comment section ama sehemu ya maoni, tutakuwa tunapitia. Tukirudi katika taifa letu la Kenya, Baraza Kuu la Makanisa NCCK, National Council of Churches of Kenya, kupitia mwenyekiti wa baraza hilo kwa jina Elias Otieno, naye anadai kwamba Rais William Ruto ni mwongo na amekuwa akidanganya kwa matamshi ambayo amekuwa akiyazungumza kwa Wakenya. Tumsikize Elias Otieno ambaye ni mwenyekiti wa tume ama baraza kuu la makanisa NCCK nchini Kenya.
Lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. These narratives are often premised on lies and falsehood. We appeal to you Kenyans, brothers and sisters, to seek the truth.
Let us exercise the powers of the office of the citizen. One of them is to speak up. One of them is to stand up and be seen.
Sasa umesikia makanisa nchini Kenya wamesema na kudai kwamba Ruto ni mwongo. Tukienda Tanzania, nchi jirani, inasema Ruto ni mwongo. Sasa nataka tuchanganue moja kwa moja. Kulingana na Suluhu Hassan, yeye anasema Rais William Ruto amekuwa akidanganya Wakenya kwamba Kenya kuna asali imetosha, lakini yeye hutumia magari yanapenya kuelekea Tanzania.
Anaendea asali ya Tanzania, anaileta, inakuwa processed katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye anaibrand kwamba asali hiyo ni ya Kenya, na ukweli halisi wa mambo, asali hiyo ni ya Watanzania wala sio ya Wakenya. Kumaanisha Rais William Ruto anadaiwa kuwa mwongo na Rais wa Tanzania. Tukirudi hapa nchini, Elias Otieno ambaye ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Makanisa humu nchini, naye anasema ya kwamba Ruto amekuwa akitoa ahadi ambazo hatimizi, kwamba anamdai kwamba yeye ni mwongo. Now, nataka tuangalie kiuchanganuzi, mbona haya yanaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza, and who should be blamed? Nani anastahili kuwekewa makosa? Point number 1. MPs, yaani wabunge na maseneta, wanastahili kuwekewa makosa makubwa. Kwa nini? I'm going to defend my answer. Wakati mambo yanaenda mrama, hakuna yule anaongea. Na maseneta na wabunge ndio hutengeneza sheria bungeni, ndio wanashughulika na masuala muhimu na kupitisha bajeti ya kufanya maendeleo kila sehemu humu nchini, lakini hawamshauri Rais Ruto ni kipi ambacho anakifanya, kwa sababu tuko na maeneo bunge 290, tuko na counties 47. Sasa mtu mmoja hata ikiwa ni wewe utaweza? Kumaanisha wabunge na maseneta ndio wamefeli katika kazi yao kwa sababu ya kutomwambia rais ukweli halisi wa mambo. Kwa sababu gani? Kuna mwekezaji wa India Adani alipokuja Kenya kuchukua uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA, wabunge na maseneta hawakuzungumza, walikuwa wanatulia tu, haswa wale ambao wako katika mrengo wa Kenya Kwanza na wale wa ODM, kwa sababu waliingia kwa serikali, baadhi yao na sio wote, msinishike vibaya, baadhi yao hawakuwa wanamwambia ground imekataa Adani. Waliponyamaza, ikafika siku, ilikuwa siku ya 28 mwezi wa 11 mwaka huu, wakati Rais William Ruto alikuwa anahutubia Wakenya katika bunge la kitaifa baada ya taifa lile la Marekani kusema Adani anastahili kukamatwa kwa kuhusishwa na madai ya ulaghai ama ufisadi, ikabidi rais afutilie mbali mchakato ambao ulikuwa umeanzishwa katika taifa letu la Kenya kuchukuliwa kwa uwanja wa ndege na Adani. Wakati alifutilia mbali Adani, niliona wabunge wale wa mrengo wa Kenya Kwanza na baadhi ya wana ODM wakishangilia bungeni wakisema hapo umegonga ndipo. Kumaanisha hata wao wenyewe hawakuwa wanataka Adani, hawakuwa wanamshauri Ruto cha kufanya, lakini wakati alifutilia mbali Adani wakashangilia. Kumaanisha walikuwa wanajua ubaya wa Adani, lakini walikuwa wametulia, hawakumshauri Rais William Ruto. Kumaanisha hao ndio wamefeli. Sikiza vile walipiga makofi wakati Adani ilifutiliwa mbali na Rais William Ruto.
I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction. Because of the information that has been provided to us.
Si umesikia vile walipiga shangwe na vigelegele katika bunge la kitaifa? Kumaanisha wanatulia, hata wakiona makosa wanatulia, hawamwambii Rais William Ruto. So wabunge na maseneta wanastahili kulaumiwa. Number 2, washauri wake, kwa sababu tuko na washauri Ambao wanashughulikia masuala ya kiuchumi, uongozi, nao wamefeli kwa sababu hawamwambii kila kitu vile kinastahili kufanyika. Sasa ukitoka Kenya unaenda Tanzania kuleta asali, kama ni ukweli, kisha baadaye rais wa nchi jirani anaibisha rais wetu hivyo na kusema we ni mwongo. Washauri ambao wako katika afisi ya Rais William Ruto ndio wamefeli, hawamwambii ukweli halisi wa mambo vile ya kufanya maneno. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza baadaye. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, please, please, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. There is a subscribe button that is down here. Hit on it to be subscribed. And once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications automatically by YouTube channel, which notifies you that Omokenya TV has uploaded a new video clip on this YouTube channel. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Please remember to give us a thumbs up or a like. Be blessed by God. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.